Story nyingine Unyamwezini of course ilikuwa ni kumuhusu mshikaji wetu Tupac, ambapo baadhi ya mashabiki bado wanaamini kwamba eti rapper huyo bado yuko hai. Na hii ni kutokana na picha ambazo zimeonekana hivi karibuni kuwa na muonekano fulani hivi wenye ubora zaidi na sio kama picha fulani za zamani. Wapo baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanaamini picha mpya za Tupac zinafanana na picha zilizopigwa siku za hivi karibuni kutokana na ubora ambao upo kwenye zile picha. Ni ubora fulani ambao unaendana kabisa na picha za kisasa, umeona bana. Lakini kuna kundi jingine ambalo bado wanasema kwamba huko ni kumdisrespect Tupac na legacy ambayo ameiacha, maana alikuwa ameshafariki zaidi ya miaka 26 ambayo imepita. Lakini kisanga cha picha bado kinawachanganya wengi. So leo tumepiga story na Kasampaida, Black Paida, mtaalamu wa hizi kazi. Hivi bro, resolution ya picha za miaka 26 iliyopita kama zikitunzwa vizuri zinaweza kufanana na ubora wa picha za sasa hivi, na zinatunzwa vipi?
Resolution ya picha ya miaka 26 kabla haiwezi kubadilika, ubora unakuwa kwenye ule ule. Kinachotofautiana ni kwamba teknolojia ya baada ya miaka 26 inabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo inawezekana ikawa kwenye resolution ambayo kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia ikapitwa viwango tofauti na viwango ambavyo vitafanyika baada ya miaka hiyo 26, kwa sababu teknolojia inakuwa kila siku, kila saa, kila dakika. Kwa hivyo kwa mfano kama ilikuwa resolution ya 1080 basi itabaki kuwa 1080, na pengine kama teknolojia imebadilisha resolution ya 4K 6K, basi ile 1080 itazidi kusomeka 1080 kama ilivyokuwa kwa miaka iliyopita. Kulikuwa na resolution mpaka ya 26 720, lakini kwa sasa hazitumiki. Zenyewe zipo, lakini kwa sasa hazifiki kwenye kiwango. Kwa hivyo tunategemea baada ya miaka inayokuja, namna ambavyo teknolojia inakuja na format mpya, inakuja na resolution mpya kabisa. Kwa hivyo ni kweli una uwezo wa kutunza picha hata zaidi ya hiyo miaka 26, lakini ukilinganisha kiwango cha ubora wa baada ya miaka 26 lazima kunakuwa na utofauti mkubwa sana. Kwa hivyo kutunza inawezekana, unaweza kutunza kwenye server ambayo inaweza kuwa online, unaweza kutunza kwa external, unaweza kutunza kwa namna yoyote tu, lakini most of the time watu wanatunza ikiwa online, ndio inaweza kudumu kwa uhakika zaidi.